Hadi sasa hivi kuna vitu mbalimbali ambavyo Tanasha amekuwa akivifanya na vimeleta maswali mengi sana. Of course, kipindi ambacho tunamfahamu Tanasha rasmi kabisa ametambulishwa na Diamond Platnumz kwamba yule ndio mpenzi wake wa maisha, ilikuwa ni mwaka 2018 mwezi wa 9 hivi. Sasa kipindi kile Tanasha Donna dini yake ilikuwa ni dini ya Ukristo na tumemfahamu vizuri kabisa kipindi kile, lakini baadaye kulikuwa kuna process pamoja na michakato ya ndoa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Hivyo Diamond Platnumz akaanza kumuomba Tanasha Donna kuweza kubadili dini ili waweze kufunga ndoa baadaye, lakini inasemekana kwamba Tanasha alikuwa ni mgumu kidogo kwenye swala zima la kubadili dini, kwa sababu yeye anasema kwamba amelelewa katika mazingira ya Ukristo na vitu kama hivyo, hivyo ilimuia vigumu sana kutoka Ukristo na kuingia kwenye dini ya Kiislamu. Sasa baada ya muda mfupi, kaka wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Ricardo Momo moja kwa moja akaweza kumshawishi Tanasha Donna, na baadaye Tanasha Donna akaanza kufundishwa taratibu kabisa mafundisho ya dini ya Uislamu, na mwishoni Tanasha akakubali na akaingia rasmi kabisa katika dini ya Uislamu na jina lake akapewa jina la Bi Aisha. Aisha ndio jina ambalo Tanasha alipewa na ilikuwa ni mwaka 2019. Kipindi kile Tanasha alikuwa na matumaini sana ya kufunga ndoa na Diamond Platnumz, na walihakikisha kabisa kwamba hivi karibuni kungekuwa na ndoa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, lakini kwa bahati mbaya Tanasha na Diamond Platnumz wakaachana mwaka 2020 mwezi wa pili, na baada ya hapo kila mtu akashika zake. Diamond Platnumz akaendelea na maisha yake na Tanasha Donna akaondoka Tanzania na kurudi Kenya kwa ajili ya kuendeleza maisha yake. Lakini jinsi ambavyo Tanasha alivyoondoka Tanzania, kuna baadhi ya watu wakahisi kwamba huenda Tanasha ataweza kurudi kwenye dini ya Ukristo, kwa sababu alivyoondoka hakukuwa kabisa na maelewano mazuri kati yake yeye pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Watu wanasema kwamba kwa akili ya kibinadamu angekuwa ni mwanamke mwingine ingekuwa ni rahisi sana kutoka kwenye ile dini ambayo Diamond Platnumz alimuingiza, angejitoa na kurudi kwenye Ukristo. Lakini kwa busara pamoja na hekima ya Tanasha Donna akaona isiwe kesi, kwa sababu tayari amezaa na Diamond Platnumz, itabidi tu aendelee kuwepo kwenye dini ya Uislamu. Sasa leo hii ndiyo siku ambayo rasmi kabisa asilimia kubwa ya watu wengi wameanza mfungo siku ya leo tarehe 3 mwezi wa 4, na Tanasha Donna ni kati ya watu ambao wameanza mfungo huu wa Ramadhani na kuna picha mbalimbali ambazo ameposti akithibitisha kwamba sasa hivi yupo katika Ramadhani, katika mwezi mtukufu, na yeye ameanza kufunga kama ndugu zetu Waislamu wengine. Hili jambo limefurahisha watu wengi sana, kwa sababu mwanzoni kuna maneno ya hapa na pale, baadhi ya watu wakaanza kusema kwamba Tanasha sasa hivi amerudi kwenye dini ya Ukristo na nini, lakini si kweli. Tanasha bado anaendelea kwenye dini ya Uislamu na anapendeza kabisa, na kuna picha mbalimbali ambazo ameziposti siku ya leo zikimuonesha yupo yeye pamoja na mtoto wake Naseeb Junior amevaa hijabu pale. Watu wengi baada tu ya Tanasha kuposti hiyo picha, asilimia kubwa ya watu wengi wameanza kumpongeza na kusema Tanasha, ulichukua maamuzi sahihi kabisa, kwa sababu angekuwa ni mwanamke mwingine angekuwa amesharudi dini ya Ukristo, lakini kwa sababu ulimheshimu Diamond Platnumz na Diamond Platnumz na wewe mlipata watoto, hivyo maamuzi uliyofanya ni maamuzi mazuri kabisa katika malezi ya mtoto. Of course mtoto haipendezi kuhangaishwa dini. Tanasha Donna angekuwa Mkristo, Diamond Platnumz angekuwa Muislamu, mtoto angeshindwa aelekee wapi, kwa mama au kwa baba. Lakini tangu sasa hivi wote ni Waislamu. Inapendeza sana Tanasha kumlea mtoto wake katika malezi ambayo hayachanganyi akili ya mtoto. Hili ni jambo zuri sana na ni jambo ambalo limefurahiwa na watu wengi sana mtandaoni. Basi hapo chini nikupe nafasi wewe uweze ukaandika komenti yako yoyote kuhusiana na ishu nzima ya Tanasha Donna pamoja na mwanae Naseeb Junior kuingia katika mwezi wa Ramadhani kama ndugu zetu Waislamu wengine. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikutakia siku njema, nikutakia usiku mwema na usisahau kurudi tena muda mwingine. Asante.